Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu katika imani, Allah amejibinafsishia funga tuliofunga hii tuliofunga, taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajli. Huyu jamaa huyu ameacha chakula chake cha halali, kinywaji chake cha halali, kamwairisha mpaka mke wake wa halali kwa ajili yangu mimi. Huyu lazima nimlipe, nitamlipa mimi mwenyewe. Sio jambo dogo, sio jambo dogo, inahitaji subira ya hali ya juu. Kwa hiyo, kwa kuwa funga ndio garanti ya subira ya juu kuliko aina yoyote ya matatizo, inakusanya aina zote tatu za subira. Funga peke yake inakusanya aina tatu za subira. Asabru ala taati llah, aina ya kwanza subira, subira na uvumilivu juu ya kuendelea kuwa mtiifu kwa Allah. Umeacha chakula, umeacha kinywaji, umemwacha mke wako, umemwacha mume wako kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Wewe una subira. Maana yake nini sasa? Usije ukadanganyika kwa kuwa umeacha vya halali mchana wa Ramadhani, halafu Ramadhani ikiondoka urudi kwenye vya haramu, utakuwa ni mtu wa ajabu, itakuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani kuna watu sheitani anawashawishi, walikuwa wanakunywa pombe, Ramadhani imeingia, pombe imekatika, wallahi kwa ajili ya Allah, na Allah anampokea. Ramadhani ikiisha, kumbe kuna chupa tatu ziliachwa pale kwenye kona, anaenda kuzimalizia siku ya Idi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yangu, uliacha chai ya halali, leo unapapatika na pombe ya haramu. Hebu tuache hiyo tabia, na Allah subhanahu wa ta'ala tutie nguvu, tuachane na vyote vya haramu. Umewezaje kuacha mwanamke ambaye kufunga naye ndoa, umeishi naye ndani ya chumba chako? Wallahi, kwa heshima ya Ramadhani, tena kabla ya Ramadhani siku moja siku mbili, umemkatia tiketi ya basi kwenda kwao ili ubaki mwenyewe. Na sasa hivi ninavyoongea, unapika futari mwenyewe, unaenda sokoni mwenyewe. Kwa sababu gani? Unasema somo yangu haitokubalika, nifunge niendelee kukaa, tunazidi huko ndani, funga haitokubalika. Umekuwa separated, mwezi umekunyoosha. Inakuwaje siku moja kabla ya Idi tayari muamala ulishosoma kwake kule? Unajua kesho ni Idi, fanya duhari duhari. Tena unamsisitiza haraka iwezekanavyo urudi na nauli nilikutumia. Anarudi, mnaendelea na yale yale. Ndugu yangu, uliweza kujizuia kwa mke wako wa halali mchana wa Ramadhani, leo unashindwaje baada ya Ramadhani kuondoka kujizuia na uzinifu? Hebu acha uzinifu. Ramadhani ni funzo, Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni madrasa. Tunajifunza kwa siku 29 kuacha vya halali kwa ajili Ramadhani ikiondoka tukaache vya haramu. Toka Ramadhani imeandama, watu wamezuiwa kusema uongo, watu wameacha kupokea rushwa, wanaogopa, watu wameacha kufanya ghishi, wanaogopa, udanganyifu, wanaogopa. Iweje Ramadhani ikiondoka wewe ndio unakuwa prefect wa kusema uongo, wa kudanganya, wa kusengenya, wa kukashifu, wa kuhusudu? Wewe ndio kiranja namba moja. Ramadhani itufundishe tabia njema, tulichoondoka nacho ambacho kiko ndani ya Ramadhani, tena ni halali, ni funzo kwetu kwa ajili ya kwenda kuacha vya haramu kule nje. Ndugu zangu katika imani, asabru ala taati llah, kufunga panataka utiifu mkubwa, kusimama usiku inataka utiifu mkubwa, na kuamka usiku kwa ajili ya dawa yataka utiifu. Tayari.
Kategori ya kwanza subira, lakini subira ya pili asabru anil maasi fi maasiyati llah, unasubiri juu ya kuacha maasi. Na ndio kama hivyo umeshaacha pombe zako, umeacha na hawa wanawake uliokuwa nao, umerudi katika reli sawa sawa. Inataka subira kumsafirisha mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye na umezaa naye, kisa tu hujafunga naye ndoa, umemsafirisha kwa kuheshimu Ramadhani. Inahitaji subira, umeyaacha hayo maasi. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie, na tumeweka azma, yeyote ambaye aliweka nia amemsafirisha huyo alikuwa kizini naye, basi amtumie message leo leo kwamba kuanzia leo sitokutumia na tuachane na mimi. Wewe tuma message, itaenda tu mpaka Allah ataipokea tu. Tuonyeshe subira yako. Na mwanamke ambaye umepelekwa kwenu ukakubali, usirudi kwa hiyo barabara, mwambie no, no alfu mara, sirudi. Hata mimi nimetubia, hata mimi nimetubia. Kama hatutofunga ndoa, mimi sidanganyiki sasa hivi, nimeshabadilika. Mwanamke huo na sauti ya design hiyo, usikokotwe tu kwa sababu mwanaume ulionaye basi ndio hivyo, anakupa kidogo pesa za chipsi, anakununulia yeko yeko, basi ukaona umemaliza. Hujamaliza wewe mwanamke, kataa. Subira ya tatu inayopatikana kwa mtu aliyofunga, asabru anil aqdar, asabru ala al-aqdari la mulima, subira juu ya maumivu unayopata. Funga, watu wanaumia. Sisi tunaokoa katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, hali ya hewa inaruhusu, lakini kuna wenzetu wanasafa, joto kali, msongamano, mchana ni mrefu kuliko usiku, wanafunga kwa tabu, ni shida, dhiki. Alafu usiku pia muda wa kufuturu futari pia hakuna. Wao wanafikiria kule Gaza sasa hivi wafunge, wanafunga, wana uhakika na futari, uhakika wa futari hawana, wanasubiri muda wa kufuturu wapigwe bomu wafe, na wanafunga. Na hekaheka zote za Palestina wafia hawafungi, hawawezi kuacha kufunga, wale wanafunga, hawana uhakika. Soko limepigwa mabomu, hospitali imepigwa mabomu, kabaki yeye, chakula sio hana, lakini kafunga. Ikifika jioni, inawezekana futari yake ni bomu atakalopigwa. Kila mtu ataondoka na amali yake, na kwa Allah kuna kazi kubwa watu watakwenda kuhesabiwa kwa dhulma watu wanayofanyiana. Hayabaki hivi hivi tu haya mambo. Kwa hiyo maumivu unayopata, una vidonda vya tumbo, ukifunga unapata tabu, ni subira hiyo, unalipwa, unalipwa. Endelea kuvumilia, endelea kusubiri. Allah ameahidi, kasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ni subira peke yake ndiyo utalipwa siku ya Kiyama pasi na kuhesabiwa. Mwambie ulifunga? Ya. Ulisimama? Ya. Ulisafirisha mwanamke kwa sababu ya kuogopa Ramadhani? Ya. Ulikuwa unaumwa saa nyingine jino umekwenda kung'oa na bado umefunga? Ya. Kama atakayesimama kwa miguu yake miwili mwezi huu wa Ramadhani imanan, ana imani kwamba kisimamo chake sio kisimamo cha bure, wahtisaban, anajua kwamba atalipwa kwa kisimamo hicho, kiuno kiume, miguu ivimbe, yeye kasimama. Famadha taqulu ya Rasulullah, nini unataka utuambie ewe mjumbe wa Allah? Na yeye pia huyo atakayesimama mwezi wa Ramadhani kisimamo cha usiku kinachoitwa at-tarawih, atakayesimama, na nimesema sio wote watakaosimama, ni watu maalum wanaochaguliwa na Allah mwenyewe, ambao kawapigia tiki, ndio watakaobaki misikitini kusimama. Wengine utaona wanatoka msikitini wanakwenda kukaa kwenye video zao, wanakwenda kukaa kwenye anasa zao, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa subira, mwezi wa toba, mwezi wa maghfira, lakini bado anaikandamiza nafsi yake kukaa mbele ya television yake, kitu ambacho mwaka mzima television ipo. Ameshindwa kuikontrol nafsi yake ndani ya dakika 45, atekeleze rakaa 8 ya kisimamo pamoja na witri 11, atekeleze rakaa 20 ya kisimamo.
Pamoja na witri 23, ameshindwa. Sasa Mtume anasema anaweteua baadhi ya wateule wake, man qama Ramadhana, yeyote atakayesimama kisimamo maalum kinachopatikana katika mwezi maalum katika usiku maalum, imanan, hali ya kuwa ana imani na kisimamo chake, wahtisaban, na hali ya kuwa anataraji malipo kwa hilo. Mtume akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, kifutio cha pili hicho, anafutiwa dhambi zake. Achana na saumu ya mchana, hata usiku pia sasa inajumlishwa ile ya mchana umefutiwa dhambi zako zilizotangulia, na kisimamo cha usiku nako pia unafutiwa dhambi zako zilizotangulia, dhambi za miaka miwili kwa siku moja, dhambi ya miaka miwili kwa siku moja. Mchana umefutiwa dhambi kwa sababu umefunga, ukafutiwa dhambi ya mwaka mzima iliyopita. Usiku umesimama, kitendo cha kusimama unafutiwa dhambi nyingine ya mwaka mwingine, ukijumlisha inakuwa miaka miwili. Ahibati fillah, ni fursa iliyoje hiyo, ni nafasi iliyoje hiyo. Unaikosaje nafasi hiyo? Unazembeaje kisimamo hicho? Uvivu unautoa wapi? Nani anakushawishi? Sheitani wako jela. Nani amekukamata? Wote wamefungwa minyororo. Nani anayekupush kutoka msikitini baada ya salatu al-isha? Anayekuvuta huko nje nani? Huumwi, huuguzi, na ni mzima wewe mwenyewe. Lakini watu baada ya salatu al-isha kwenye misikiti yetu, basi utaona nusu ya watu wanakatika wanapoelekea, Allahu a'lam, unajua mwenyewe wanapoelekea, sisi hatuwajui. Hutuba ya Ijumaa leo ilikumbushe mimi ambaye huwa natoka baada ya salatu al-isha, ikukumbushe wewe mwenye desturi ya kutoka baada ya salatu al-isha, ila aina tadhhab, wapi unakwenda? Walima lam tabqa fi almasjid litusalli tarawih, na kwa nini usibaki ukashirikiana na mwenzako ndani ya dakika 45 huo umekamilisha kiamu laili yote ya usiku kucha. Ndugu zangu katika imani, faida ya Ijumaa miongoni mwayo ni hii, kukumbushana yale tunayofanya na tunayoteleza, na tunateleza kweli kweli. Tungekuwa tunajua umuhimu wa kiamu ya tarawih, basi misikiti ingekuwa inajaa, nafasi za kukaa zingekuwa hakuna. Lakini ya rate, kwa sababu wengi hatujui thamani yake, kisimamo kile hatujui thamani yake. Umesimama baina yaday Allah, mbele ya Mola wako, khashian khudua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuyafanya haya. Hii ni Ijumaa ya tatu. Kama mtu alikuwa nadhani kwamba siku bado ziko nyingi sana, amejidanganya. Allah mwenyewe kakataa, kasema siku sio nyingi, wananyang'anyana watu fursa ndani ya siku chache mno. Ayaman ma'dudatin, masiku ni machache, masiku ni machache. Ayaman ma'dudat, siku za kuhesabika. Tayari tumeshakata masafa ya nusu ya safari yetu. Ukiangalia nyuma unapotoka, hujasimama tarawih hata moja. Mbele unapokwenda hujaweka azma ya kusimama. Mwezi ndio huu huu, watu wananyang'anyana. Miongoni mwetu wako waliomaliza Qur'ani tilawatan, kuisoma kila siku, amejiwekea timetable maalum, baada salati alfajiri anamaliza juzu zake tatu, na mwingine anamaliza juzu tano, wengine wanamaliza mpaka juzu 10. Na hivi ninavyosema, kuna watu wameshazunguka msahafu mara tatu, ameumaliza akarudia tena, alhamdulillah, kaumaliza, anarudia tena. Kazi yake ni hiyo, na ameomba likizo ofisi anaifanya ili apumzike, afanye ibada ya kusoma, ya kufunga na ya kusimama. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Umemaliza juzuu ngapi? Umemaliza sura ngapi kwenye Qur'ani hii iliyoshushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umeshashika msahafu mara ngapi? Angalau kuushika Alafu kamwambia, ya Allah, maneno yako mimi sijapata muda wa kujifunza, lakini kwa kuwa nayapenda nimeshike hichi kitabu chako niwezeshe. Nani kashika